Karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Askofu Mwamakula aichambua hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan bila kupepesa macho. Moja kwa moja, kabla hatujatazama uchambuzi wa hotuba ya rais, tufahamu machache ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameyazungumza katika hotuba yake. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amejibu matamko ya balozi zinazowakilisha mataifa mbalimbali nchini yaliyotaka uchunguzi wa haraka wa matukio ya utekaji na mauaji ya watu, akisema Tanzania ni nchi huru, haipaswi kuelekezwa cha kufanya kwenye mambo yake. Katika majibu yake hayo, amewashutumu mabalozi hao akisema walichokitamka haamini kama ni maelekezo ya wakuu wa nchi zao, huku akiahidi kuwachongea kwa marais wa mataifa husika kwa kuiingilia Tanzania. Chimbuko la majibu hayo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni tamko la pamoja la balozi za mataifa 15 yanayowakilisha Umoja wa Ulaya EU nchini yakilaani na kutaka uchunguzi wa haraka na huru wa matukio ya mauaji. Balozi zilitoa tamko hilo la pamoja ni Ubelgiji, Uingereza, Canada, Denmark, Ufaransa, Finland, Ujerumani, Ireland, Italia, Uholanzi, Norway, Poland, Hispania, Sweden pamoja na Uswizi. Pia Marekani ilitoa tamko la peke yake juu ya matukio hayo. Katika tamko hilo, balozi hizo zilisema: tunakaribisha wito wa rais wa kuanzisha uchunguzi wa haraka ili kubaini wahalifu waliohusika na kuhakikisha kuna uwajibikaji. Kadhalika wametaka ulinzi wa upinzani ili kuakisi falsafa ya 4R ya Rais Samia na kusisitiza, tunatambua kwa wasiwasi mkubwa kwamba matukio haya ya hivi karibuni yanatishia misingi ya kidemokrasia na haki za wananchi wa Tanzania. Hata hivyo, mabalozi hao walitoa tamko hilo muda mchache baada ya taarifa za kifo cha kada wa Chadema Ally Kibao aliyechukuliwa akiwa katika usafiri wa umma Septemba 6 mwaka huu na siku moja baadaye akutwa akiwa ameuawa. Rais Samia ameyasema hayo Septemba 17 katika shule ya polisi Tanzania TPS Moshi mkoani Kilimanjaro wakati akifunga mkutano mkuu wa maofisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi na miaka 60 ya jeshi la polisi. Hatupo hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, sheria, miongozo, mila na desturi zetu zinazotuongoza nini cha kufanya kwenye nchi zetu, amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais Samia amesema ameapa kuilinda na kuitetea nchi na kwamba atafanya kila linalowezekana kuimarisha ulinzi wa maisha na uhai wa Watanzania kwa kuwa ni jukumu lake. Katika wajibu huo amesema hahitaji kuelekezwa na mtu yoyote nini cha kufanya kwa sababu katiba ya Tanzania ina maelekezo ya jinsi ya kuendesha serikali. Wengine wanapotaka kuonyesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations la mwaka 1961. Lile tamko lililotaka na kuambiwa tufanye moja mbili tatu, sisi tunajua cha kufanya kama Tanzania, kama nchi yetu, na ni imani yangu kwamba tamko lile ambalo limetolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu ana namna ya kujua. Mkuu huyo wa nchi amesema atawasiliana na wakuu wenzake wa nchi za balozi hizo kujua iwapo tamko hilo ni maelekezo yao, na kama sivyo atawasilisha malalamiko yake. Katika maelekezo yake hayo amesema mauaji yanatokea katika kila nchi, lakini Tanzania haikuwahi kuwatuma mabalozi wake wakielekeze nchi hizo nini cha kufanya. Kule kwa wenzetu tulikoendelea kuna mwanasiasa amekosea kuuawa, amekoswa kuuawa mara mbili, lakini tulichokisikia ni serikali kutaka kufanywa uchunguzi na wameanza kufanya uchunguzi huo. Kwa hiyo si ajabu na kwetu mara baada ya tukio kutaka uchunguzi ufanyike, na kazi nimeambiwa inaendelea vizuri sana katika uchunguzi, lakini kubwa, rais akatoa onyo.
Katika hotuba yake hiyo, rais amesema ingawa serikali yake inaongozwa na falsafa ya 4R, haimaanishi kuruhusu uvunjwaji wa sheria, mila, desturi na kuruhusu utovu wa nidhamu. Hatutavumilia vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini. Sasa ni vizuri tusisahau au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndiyo imewapa ruhusa ya kurudi nchini. Tukafumbia macho mengine yote, sasa wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo, amesema rais. Lakini pia ameeleza serikali imefanya juhudi za kurudisha uhuru wa vyama vya siasa, vyombo vya habari, waliokuwa jela walitolewa na waliokuwa na jinai zilifumbiwa macho kwa lengo la kuwa pamoja kujenga nchi. Ameeleza inakuwa mbaya watu hao hao wanasimama kutoa kauli zinazoirudisha nyuma nchi, akisisitiza atailinda amani ya nchi kwa gharama yoyote. Ukimya wangu sio ujinga na wala kuzungumza sana sio welevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebetupu tu, haliachi kuvuma lakini litavuma. Na anayenyamaza kimya si mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si mjinga. Kwa hiyo ukimya wangu sio ujinga na kuropoka kwao sio werevu, ameeleza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa aliapa kuilinda na kutetea katiba, alisema hatakuwa na muhali kwa atakayetaka kuivuruga amani. Tumevumiliana sana kwa mambo mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu, nieleze, sitakuwa na muhari kwa yeyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki na hata anayetekeleza mipango hiyo miovu, amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuhusu mauaji ya Kibao, Rais Daktari Samia pamoja na kueleza kuhuzunishwa na kulaani tukio la kifo cha Kibao, lakini ameshangazwa namna wananchi walivyoonyesha hisia kali, ilhali kwenye mauaji ambayo aghalabu hutokea yakiwemo ya albino hawaonyeshi hali hiyo. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho kimeleta hisia kali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaoviwakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao na niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubaliki. Kutokana na hali hiyo, amesema ndiyo maana serikali ililaani na kutaka vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi kama inavyofanyika katika mataifa yote duniani. Lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda, watoto maalbino wanakatwa mikono, watoto wadogo wanauliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa, sijui huyu kamuua huyu. Hadi leo asubuhi IGP Camillus Wambura kanipa ripoti huko Dodoma watu watatu wameuliwa. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu, lakini kimya mpaka polisi iibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya mauaji. Hii si sawa. Kifo ni kifo. Tunachopaswa kufanya Watanzania wote tukemee, tusimame imara kukemea mambo haya. Lakini pia kuhusu wavunjifu wa amani, katika hotuba yake hiyo amesema alisikiliza sauti za wanasiasa mbalimbali, wote wakitoa taswira ya mipango ya uvunjifu wa amani inayopangwa na baadhi ya vyama vya siasa. Na yaunganisha haya na kikao cha Septemba 11 mwaka huu kilichofanywa na chama kimoja cha siasa kule Nguleli mkoani Arusha, kikao ambacho kimeazimia kuwatumia na kuchochea vijana kwa kuzusha tuhuma dhidi ya jeshi la polisi, kufanya siasa chonganishi kwenye misiba na kushusha morali kwa jeshi la polisi ili washindwe kufanya kazi yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Ameeleza kwa sababu ya ukubwa wa intelijensia ya nchi ndiyo maana imewezekana kupata taarifa za kikao hicho, akisisitiza naye anayo. Kwa hiyo nataka niwaambie vikao vyote vinavyokwenda kupanga uovu huu, uovu tutaupata. Tumepangwa sijui kushusha moto mpaka Samia aseme sijui basi nimesalenda naondoka. Hiyo serikali, serikali ya samaki, amehoji. Matukio mengine aliyozungumzia ni mauaji yanayohusisha upigaji ramli na vuguvugu la uchaguzi, akisema yanapaswa yakome. Wananchi wanakata tamaa kuona matukio haya yanahusishwa sio tu na waganga wa kienyeji bali hata watu mashuhuri kama viongozi wa dini na hata wazazi na watoto. Lakini yanapotokea kule chini, jamii ipo kimya kama Tanzania hakitokei kitu, lakini vyombo vya ulinzi wakiibua, ndio sasa watu wanaibuka lakini kabla ya kuibuka hakuna anayelaani, amesema Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hayo ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyazungumza. Kubwa zaidi ni katika hotuba yake siku ya jana, lakini nimekuambia kubwa zaidi ni Askofu Mwamakula ameichambua hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Bila kupepesa macho, tusome hiki ambacho Askofu Mwamakula amekizungumza, lakini pia kubwa zaidi, zingatia yote ambayo umeyasikia katika hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Askofu achambua hotuba ya Rais Samia juu ya matamko mabalozi kuhusu utekaji na mauaji ya Ali Mohamed Kibao. Rais Samia anahisi matamko yaliyotolewa na ofisi za balozi za kigeni zilizoko Tanzania juu ya utekaji na mauaji ya Ali Mohamed Kibao siyo maelezo ya marais wa nchi hizo. Kauli hii ina maana kuwa mabalozi walijiandikia matamko yao bila ya kuelekezwa na marais wa nchi zao. Rais Samia amekwenda mbali akisema kuwa atawasilisha malalamiko yake kuwalalamikia mabalozi hao kwa marais wao. Kauli ya Rais Samia inatufanya tujiulize maswali yafuatayo. Jambo la kwanza, je, balozi anayewakilisha nchi katika nchi nyingine ana mamlaka gani wakati wa kutimiza majukumu yake? Jambo la pili, je, ni lazima balozi kila wakati apige simu kwa rais wake kuomba ruhusa nini aseme juu ya masuala ya uvunjaji wa haki za binadamu katika nchi husika, au upo mwongozo wa balozi wa kusema na kisha kumjulisha rais wake? Tatu, je, mahusiano kati ya rais na balozi wake ni kutoka juu kushuka chini pekee au pia kutoka chini kwenda juu? Je, balozi anaweza kushauri rais na serikali yake juu ya nini kifanyike au nini rais tu ndiye anayemwelekeza balozi wake? Nne, kama marais wa nchi hizo hawakuwatuma mabalozi hao kutoa matamko yale, na kama Rais Samia atalalamika kwa marais wao kama alivyosema, tutarajie mabalozi hao kurudishwa kwao na marais wao? Jambo la tano, je, kama marais hawatawarudisha makwao mabalozi hao, Rais Samia atawafukuza nchini kwa kuwa amekiuka masharti ya kidiplomasia? Sita, inawezekanaje mabalozi wa nchi mbalimbali waliotoa matamko washirikiane katika ushirika haramu usiotambuliwa na marais wao ili kutoa matamko kinyume cha masharti ambayo yako kidiplomasia? Saba, je, mabalozi hao walitoa matamko yao kwa maslahi ya nani kama nchi zao na marais wao hawakuwatuma? Nane, kama mabalozi hao walitoa matamko bila ya kutumwa na marais wa nchi zao, ina maana pia walikuwa wanatoa matamko kwa maslahi hasa ya Chadema na wala sio ya wao au nchi zao. Tisa, kama mabalozi hao walitoa matamko kwa maslahi ya Chadema, iweje wote kwa umoja wao wahatarishe kazi zao na hata kupata hatari ya kuchukuliwa hatua katika nchi zao kwa ajili tu ya kuipendelea Chadema? 10. Je, hotuba ya Rais Samia ya leo imeweka uhusiano wa kidiplomasia katika mizani gani baina ya Tanzania na nchi husika? 11. Je, tutarajie mabalozi hao kutoka hadharani kuiomba msamaha serikali ya Tanzania kwa wao kutoa matamko yaliyokiuka masharti ya kidiplomasia? 12. Je, ni kweli mabalozi walikiuka masharti ya kidiplomasia kwa kutoa matamko hayo? Sisi Askofu Mwamakula tumetoa uchambuzi huu kwa lengo la kupanua darasa la uelewa juu ya majukumu ya mabalozi wanaoziwakilisha nchi katika nchi husika kuhusiana na masuala ya uvunjaji wa haki za binadamu, uwekezaji na masuala ya maendeleo kwa ujumla. Halijawa lengo la askofu kufanya uchambuzi huu kutoa mwanya wa kumfedhehesha mtu, watu, kikundi, taasisi au nchi yoyote. Kwa hiyo Tunatarajia pia watu walio na uelewa mpana juu ya masuala ya kidiplomasia kujitokeza katika kujadili hili. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate Askofu Bandekile Mwamakula. Kwenye komenti watu wengi wametoa maoni yao. Kwanza anasema hapa umenena, lakini sio kama chapisho kakasi la kumtetea Malasusa ambaye hata hivyo ameniweka kando na mwelekeo wako. Lakini pia mwingine anasema kuna kitu hakiko sawa kwa askofu huyu, kama sio maslahi basi atakuwa na yeye anatumika vibaya. Hivi Marekani hii ambayo wako wanampiga risasi Trump ndiyo ielekeze Tanzania kuhusu utekaji? Siungi mkono utekaji, lakini ukitafakari wenyewe jamaa huwa jambo fulani kwao wazungu ni faida, kwa maana kupata chochote. Nadhani andiko la askofu atakuwa kaandikiwa huyu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba haya wafukuzwe mama, wafukuze tu, ikikupendeza wape saa 72 kama ile kamati ya TFF. Lakini pia mwingine anasema kwamba Rais eti anasema kufa kupo tu, yaani huku kwa kuuliwa kupitia kutekwa ndo kufa kupo tu, hakuna anayesema kifo hakipo, lakini kwa utaratibu upi? Halafu wanapiga makofi. Hii nchi Mungu tusaidie. Kila mmoja ametoa maoni yake hapa kwa Askofu Mwamakula, lakini pia kubwa niliache kwako nawe utuachie maoni yako kwa machache ambayo ameyafanyia ya uchambuzi Askofu Mwamakula kufuatia hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa, endelea kukaa karibu nasi zaidi kwa taarifa mbalimbali.